Yes, and welcome to my YouTube channel. It's a very beautiful Wednesday morning. This is Omungwana Kenya YouTube channel. Guys, today I want to talk about what Cleophas Malala has just said today morning on a national radio. Cleophas Malala venye tunajua ni mkuu katika chama cha ANC. Cleophas Malala leo asubuhi amesema kwamba kinara wa ODM na rais na DP William Samoei Ruto, saizi Wakenya wakapiga kura saizi lazima kutakuwa na vita. The reason why he said so is because hawa watu wawili nguvu zao zinatoshana. Raila Amolo Odinga takes half of the registered voters and William Samoei Ruto also takes half of the registered voters. Now akasema kwamba hawa watu vita zitakuwa Kenya kwa sababu if the DP Ruto takes the presidential election right now, watu wa Raila Amolo Odinga watapigana na watu wa Ruto, na Raila Amolo Odinga akichukua watu wa William Ruto watapigana na watu wa Raila Amolo Odinga. Sasa hapa aka-explain akasema kwamba hawatakubali kwamba wameshindwa watu wa Raila, na watu wa Ruto hawatakubali kwamba wameshindwa. Alafu akaendelea akasema for the best as Kenyans we can do is to elect a leader who is neutral, na akasema ni Musalia Mudavadi. Alisema kwamba katika Musalia Mudavadi, if we vote for him, hakutakuwa na mambo mingi hii Kenya. That's 2022. Alafu kwenda mbele akasema Raila Amolo Odinga akuwe president saizi atamfunga naibu wa rais William Samoei Ruto. Na akasema kwamba if DP Ruto is elected to be the fifth president of Kenya, pia yeye atamfunga Raila Amolo Odinga. Reason, hawa watu wawili hawaelewani na ni kama kuna differences hata walete pamoja hawawezi elewana. So guys, this is the video I'm going to put here. Watch the video, and after watching the video, give a comment in the comment section. I want us to see the reactions from you Kenyans as a registered voter. What is your take kulingana na venye Mheshimiwa Cleophas Malala amesema? Let's watch the video.
Ndio mimi sielewani na Raila, lakini lazima yale mazuri amefanya mpaka niseme. Raila alifanya vizuri sana kushikana na Uhuru kwa sababu political temperatures zilikuwa zimeenda juu sana. Watu walikuwa wanapigana kila uchao. Lakini vile walishikana, walikuwa na azma moja, kuweka Kenya pamoja. Inafaa wajiulize, tukienda kwa kura ya 2022, ile azma yao ya kuweka Kenya pamoja wametimiza ama hawajatimiza? Sababu tukienda sasa hivi kura vile tunaenda sasa hivi, tuko na two extremes katika Kenya hii sasa hivi. Ukweli wa maneno, tuko na Mheshimiwa William Ruto ambaye ako kwa extreme moja kule, na tuko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo hii Atea, kama Raila atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nusu ya Kenya itafurahia na nusu ya Kenya itakasirika. Kwa sababu unajua kuna watu ambao wanashabikia Mheshimiwa William Ruto, wote watakasirika kwamba wamepoteza na Kenya itakuwa pamoja. Ukichagua William Ruto leo, nusu ya Kenya inafurahia, nusu ya Kenya inakasirika, kwa sababu kuna watu ambao wanashabikia Raila Amolo Odinga. So mimi nasema for 2022 being a transition year na being a year ambayo tulikuwa tumesema Kenya ni lazima iwe pamoja, mimi naona mpaka tuchague yule kiongozi ambaye yuko neutral, yule kiongozi ambaye Wakenya wote watafurahia. Na huyo kiongozi ukimwangalia vizuri, mtu ambaye hana extremes ni Musalia Mudavadi. So mimi ningependa kuomba Raila na Ruto wawe na compromise, waseme kwa hii transition year, for just Kenya to heal from hizo mambo za kupigana na watu kutukanana, tuchague mtu ambaye hana hasira na watu, mtu ambaye anaweza weka Wakenya wote pamoja, mtu ambaye leo akikuwa president hakuna mtu atakuwa shida na yeye, hata kuwa na kisasi chochote na mtu yoyote. Lakini nakuhakikishia leo Atea, Raila akikuwa rais atafunga Ruto.
Ah?
Atamfunga kwenye prison.
How? Why?
Ruto akiwa rais atafunga Raila.
Why?
Cleo.
I can tell you for free.
Why?
Cleo.
Hawa watu wako na hasira zile za ndani kabisa dhidi ya wengine.
Lakini si mara nyingi tumeona wakizungumza pamoja kama viongozi.
Wanazungumza wapi bana? Wanazungumza leo, kesho ndio wanatukanana. Wanasema huyu ni mganga, huyu ni mwizi, huyu ni nini. Huyu hao watu kama wakipata serikali watafanya nini?
Lakini wakati mwingine huwa ni siasa, wakati mwingine
Leo Raila
Sio siasa bana.
mimi nafikiri ulisema kwamba siasa kuna wakati unaongea maneno ambayo you don't mean it, but kwa sababu ya siasa tu.
Wewe angalia sasa hivi, angalia uhusiano kati ya rais na naibu wa rais. It's a toxic relationship. Na mimi ningependa, na mimi na hapo ndio nasema kwamba kabla hata viongozi kama wa makanisa wa dini, I think they have failed us. It is their responsibility kuhakikisha kwamba rais na naibu wake, because it's the institution of the presidency, wamefanya kazi pamoja. Mimi ningependa kanisa na viongozi wa dini, Waislamu, Wahindi, Wakristo, wote waende watembelee Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, washikanishwe because they are the institution of presidency na hao ndio symbol of unity.